Wapo wengi wameyumba katika dini ya Allah zilivyobadilika baadhi ya hali. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, wapo baadhi ya watu wanamwabudu Allah kwa kutegeshea, wanamwabudu Allah ukingoni, wanamwabudu Allah kwa ncha. Akipatwa na khari atatulizana katika haki na katika dini na katika dawa na katika tauhid, na akikutwa na shari inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah wa dhalika huwa al-khusran al-mubin. Ayuha an-nasu ibadallah, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kulazimiana na hali moja ya kumcha Allah na kulazimiana na sunna na kutoacha sunna na kutoacha manhaji ya haki katika hali zote zinazoweza kutupitia, katika hali zote zinazoweza kutuzunguka. Tusimame katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika baadhi ya aya tulizozitaja, Allah baada ya kumamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asimame katika njia ya sawa, awe na msimamo na mawqif pamoja na wale ambao yuko nao, akasema wala tatghau, wala msivuke mipaka, msiache dini ya Allah mkayumba. Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala anasema min at-tughyani fi hadha ad-din, miongoni mwa kuvuka mipaka na kufanya uovu katika hii dini ambalo ni jambo linaondosha istiqama aliyoitaja Allah mwanzo, miongoni mwa mambo ambayo yanaondosha watu katika istiqama ya rukun ila ahli al-bid'ah wal ahwa, kuegemea, kuelekea, kuwategemea, kuwasikiliza ahli al-bid'ah wal ahwa, wanaondosha mawqif na msimamo wa sawa mtu aliyokuwa nao. Na haya si magani, anasema Sheikh Rabi', watoto katika abnai sahaba wapo waliofanya rukun ila ahli bid'ah wal ahwa wakadondoka. Wapo katika abnai tabi'in, waliomili kwa ahli bid'ah wal ahwa wakadondoka kwa namna zozote zile.